Wamezungumza hayo katika kikao ambacho ni sehemu ya utekelezaji wa kazi za shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na masuala ya ustawi wa maendeleo ya watoto yatima mkoani Ruvuma, ROHA.
Mawasiliano au ushirikiano kati ya viongozi wataalamu na kamati zile za ujenzi ni muhimu sana, hasa kwa kuwafuatilia kwa ukaribu zaidi wale wananchi ambao wanachaguliwa kwenye kamati mbalimbali, kwa sababu wale wananchi ni wananchi ambao hawana elimu ya kutosha. Kwa hiyo wanapochaguliwa kwenye kamati ni muhimu zaidi wataalamu wawafuatilie muda wote.
Mgeni rasmi katika kikao hicho ni mkuu wa wilaya ya Songea, Pololeti Mgema.
Tuko tayari kama serikali kushirikiana nanyi kwa sababu mnatusaidia. Hawa hawa ambao leo wanasema tumefanya kazi kubwa ngumu, tumesafiri kwenda mbali, inawezekana hata wataalamu wetu wakati mwingine hawafiki huko ambao kamati hii inafika, lakini kamati hii imeenda huko kila mahali na kwenda kubaini mambo. Kwa hiyo uwepo wenu una wajibu wa kutekeleza.
Mkurugenzi wa ROHA Mathew Galimanayo amesema ripoti ya kikao hicho itaelezea kilichopo kwenye jamii kupitia sekta ya afya.
Tutaenda kuandaa ripoti yetu sasa ya mwisho kwamba kwa kazi ambayo tumeifanya kwa kipindi hiki cha karibu mwaka mmoja, kuangalia mambo ya afya Songea DC, hicho ndicho tulichokiona kutoka kwenye jamii.
Mrejesho wa utekelezaji wa shughuli za mradi wa mfumo wa ufuatiliaji wa uwajibikaji jamii umefanyika katika halmashauri ya wilaya ya Songea katika kata nne za Kilagano, Mpitimbi, Mbinga Mhalule na Muhukuru. Noela Njawa, TBC Songea.